Katika kupata maarifa tunatakiwa tutumie lugha ambayo tunaielewa vizuri zaidi. Lakini sasa imefikia mahali ambapo tunatumia lugha ambazo zinakuwa ni utata katika kuelewa, kitu ambacho sasa tunashindana nani anajua lugha fulani badala ya kujua nani ana maarifa fulani, kitu kinachopelekea tunafika mahali Kiingereza hatujui, Kiswahili nacho kinakuwa shida. Tumebakia kuwa wachafuzi wa lugha kwa sababu tunachanganya lugha huku na huku na maarifa hatuna kichwani. Na hata tukiangalia walimu wenyewe wanaofundisha hicho Kiingereza bado na wenyewe wamejifunza katika hali ngumu. Kwa hiyo wanapoingia darasani nao wanachanganya lugha na kusababisha wanafunzi washindwe kuelewa. Kwa kuwa tunachotaka kukipata ni maarifa, basi inatulazimu tutumie lugha tunayoielewa na lugha tunayoiweza ili tuweze kupata maarifa yaliyo sahihi.
Tuione lugha yetu kuwa ni bora, kwani imekuwa kwamba ili mtu aweze kuonekana kwamba ni msomi na ana taaluma nzuri, basi aweze kutumia lugha ya Kiingereza. Lakini tukitumia lugha ya Kiswahili itatusaidia sisi kuweza kupata wataalamu mbalimbali, kutokana kwamba katika lugha ya Kiingereza kwenye upande wa masomo ya science, si kwamba sisi wa Tanzania hatuna watu ambao wanaweza kugundua vitu mbalimbali, lakini kutokana na kutumika kwa lugha ya Kiingereza inayopelekea kuwepo kwa misamiati migumu isiyoeleweka, hii inakuwa ni changamoto inayopelekea wanafunzi wengi kushindwa kusoma masomo ya sayansi na kukosa wataalamu katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi tuweze kukikubali Kiswahili chetu na tuweze kukitumia katika nyanja mbalimbali, hususan katika swala la elimu kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka vyuo vikuu.
Ina maana sisi tunasoma hiki Kiswahili ili tufanyie nini? Pia napendekeza serikali, kama hiki Kiswahili kimefika wakati kinaanza kuzungumzwa dunia nzima, kwa nini wasitawanyishe watu ambao wanamaliza vyuo vikuu na wengine watawanyike huko waeneze kama wao walivyoeneza lugha yao? Naomba serikali iangalie kwa makini. Sisi tunasoma Kiswahili sio kama tu kuigiza, tunahitaji na sisi tufanye mambo yetu kwa kutumia hii lugha ya Kiswahili. Kwa nini tunafikiria kwa Kiswahili alafu tunajibu kwa Kiingereza? Serikali popote ilipo inapotusikia, na tunajua wapo wawakilishi wa serikali mko hapa. Kwani mimi nilikuja kusoma huku kwa ajili ya kulea watoto? Kwa sababu hata asiyesoma ana uwezo wa kulea watoto.
Kwanza mimi naamini lugha yangu ni bora kuliko lugha nyingine yoyote duniani. Kiswahili ni bora kwa sababu moja, kinaeleweka kiurahisi sana kwetu sisi wa Tanzania. Kama sisi Kiswahili kimeweza kutafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza, tunaosoma isimu ile wanasoma vile vile na sisi tunasoma hivyo hivyo kwenye Kiswahili. Kwa nini fizikia isiweza kuhamishwa kutoka kule kwenye Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili? Naamini serikali ikitilia mkazo na ikiamua kufanya jambo hilo inawezekana, na watoto wadogo zetu na watoto wa wenzetu na watoto wetu wataweza kusoma Kiswahili na Kiswahili kikakua zaidi na kikawa ni manufaa kwa taifa letu.